Naam, bila shaka kila mmoja anatambua DRC hali ni tete kutokana na mapigano yanayoendelea kama alivyosema hapo awali, na pia umesikia katika habari zetu za ulimwengu. Lakini nini kilichosababisha hivi sasa dunia kuzungumzia mapigano hayo huko mashariki mwa Kongo? Ni vyema basi tuirudishe historia kwa ufupi, tuangazie kundi la M23 limeanza vipi, linaongozwa na nani na mbona ni tishio kwa umma? Basi bila shaka washiriki mnanisikia, na moja kwa moja nianze kwako David Monda, tupatie historia fupi kuhusu kundi hili.
Kundi hii iliibuka mwaka 2009 na ilijumuishwa kujaribu kutetea haki ya Watutsi wa Kongomani, yani wale wa ukoo wa Banyamulenge. Walisema kihistoria kwa enzi za Mobutu na serikali zilizofuatia wametengwa, wanaonekana au wanalengwa DRC kama wa Rwanda, Wanyarwanda, na wao wanasema wao wanakandamizwa na wao ni Wakongomani, si Wanyarwanda. Na changamoto hiyo ilijitokeza mwaka 2019 na tena mwaka 2012, ikazimwa wakati huo, lakini tena imechibuka tena na kuzua mbarika hii wakati huu, na wamezidisha makali kikundi hiki cha M23 walipoiteka nyara mji wa Goma na tena kuichukua mji wa Goma, na kwa wakati huu wanajaribu tena kuiteka mji wa Kavumu, na wanasema wataenda hadi Kinshasa kupindua serikali ya DRC. Kwa hivyo ni hali tete, na hiki kikundi kinachoungwa mkono na Rwanda kinaonekana ya kwamba kimetia fora na kinapata ushindi mwingi kwenye ugaa wa kivita kule DRC.
Shukrani sana David Monda. Lakini kabla ya kusonga mbele kwenye laini ya simu tayari tuna msikilizaji anataka kutoa maoni na mchango wake kuhusiana na mada tunayozungumzia. Karibu msikilizaji, tuambie jina lako na unapiga simu kutoka wapi, na tunakaribisha maoni yako.
Asanti sana kwa makaribisho mazuri sana Mkamiti Kibayasi.
Shukran.
Hakika ni Morris Chogo nikiwa maeneo ya Mbale nchini Kenya. Mimi ningeweza kusema namna hivi.
Endelea Morris.
Ningeweza kusema namna hivi. Haya mapigano yako DRC haya inabidi wenyewe wa Kongo wenyewe waweze kukaa chini waweze kumaliza haya mapigano, kwa sababu sisi majirani wa Kongo kama Uganda, Tanzania na kadhalika, yani hatupati raha kwa sababu tunaona hao ni wandugu zetu na tunataka hao wawe na amani, wawe watulivu, ili tunafanya biashara nao, ili tuweze kuimarisha uchumi wa East Africa. So tunaona vibaya sana tukiona hawa watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Tunaomba tu waweze kukaa chini, waweze kuelewana, amani ikaweze kupatikana ili East Africa ikaweze kuendelea vizuri. Barikiwa sana Mkamiti Kibayasi na wale watangazaji wengine. Ni Morris Chogo nikiwa Kenya, Mbale.
Shukrani sana Morris Chogo kwa kusikiliza VOA Swahili na kupiga simu kutoa mchango wako.
Nashukuru.
Naam, ametupea historia Profesa David Monda na Profesa Chacha Nyaigoti Chacha. Baada ya kusikia historia yake Monda, pia tunafahamu zimeandikwa ripoti nyingi kwamba M23 ni mwavuli tu ambao umebebwa kufunika watu wengine ndani, na hawa watu wengine ni wanajeshi wa Rwanda. Na ripoti ambazo zimeandikwa zaidi zinaituhumu Rwanda siku zote kwamba ndio mhusika mkubwa na yanayoendelea. Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hii leo ameambia VOA, huyu ni waziri Therese Kayikwamba, kwamba ni wanajeshi wa Rwanda walio ndani ya Goma, si hili tunalolisikiliza M23. Mbona ulimwengu umeshindwa kusema Rwanda imevamia Kongo na sio wanajeshi, sio wapiganaji wa M23? Ama kwa kusema hivyo ni makosa?
Nafikiri wanahitaji kusema hivyo kama hivyo ndivyo imetokea. Suala ambalo ni tete hapa ni kwamba M23 kama ni Banyamulenge au watu wanajitambua kama Wanyarwanda kabila, lakini wanadai wao ni raia wa Kongo, wao ni Wakongomani kama Wakongomani wengine.
Na wanadai kwamba wanatengwa na utawala wa Kivu na maeneo yale ambayo awali walifikiri ni maeneo wanayotakikana kuishi. Swala kubwa ni kwa nini asasi za kidunia, Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika na Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa, kwa nini haijaweza kuketi kikao kikubwa cha kuuliza watu hawa ni akina nani na ni kwa nini wanasumbuliwa au wanasumbua? Kwa sababu wao wanadai wanasumbuliwa, wananyanyaswa, wamenyimwa haki. Na kule Kongo, serikali ya Kongo inaona tu hawa ni watu wapuzi ambao wanaungwa mkono na utawala wa Rwanda, kwa sababu rais wa Rwanda na watu wa Rwanda wengi ni ndugu zao kikabila, si ndugu zao kitaifa. Sasa swala ni kwamba, je, mipaka ya ukabila tunahitaji kuizingatia wakati ambapo tunazungumza juu ya taifa moja dhidi ya jingine? Na ikiwa ni taifa moja dhidi ya jingine, na idhihirishwe kwamba kuna majeshi ya Rwanda, nchi ya Rwanda yanapigana ndani ya nchi ya Kongo, kwa nini vyombo vya kimataifa havikemei jambo kama hilo, ili watu waketi chini waulizwe, Rwanda mnatafuta nini katika nchi ya Kongo? Na Kongo ikiwa inanyanyasa hao Wanyamulenge, kwa nini hawawezi pia kuulizwa Kongo, kama hao ni raia wa Kongo, kwa nini wanatengwa katika masilahi ya kitawala na kiusalama? Haya ndiyo maswali makuu tunahitaji kujadili sana.
Profesa Monda, swala kubwa la Rwanda siku zote limekuwa kwamba ina wasiwasi na usalama wake, kwamba kuna kundi linaitwa FDLR ambazo lilitokea Rwanda na limejificha ndani ya Kongo, kwamba kundi hili lipo ndani ya jeshi la Kongo. Wasiwasi mkubwa wa Rwanda ni kwamba kundi hili la FDLR nia yake kubwa ni kutatiza utawala wa Rais Paul Kagame, na hivyo Paul Kagame siku zote akizungumza na waandishi wa habari anataja kwamba FDLR ndiyo chukizo lake kubwa sana. Mara ya mwisho kutafuta FDLR walishambulia Rwanda siku gani, haipatikani hizo taarifa. Je, FDLR lipo? Je, FDLR ni sababu inayotumika ama sababu ni zingine tofauti?
Ni sababu inayotumika na wakati huo huo ni sababu zingine pia zipo. Nasema hivyo kwa sababu pia DRC na maslahi zake za kikanda. Hiki kikundi cha FDLR tusisahau kilikuwa ni kiegezo au ni mabaki ya kile kikundi cha Interahamwe wa wale waasi waliokimbilia DRC baada ya serikali ya Habyarimana kupinduliwa baada ya safisha safisha za kikabila vya mwaka 1994. Kwa hivyo DRC kwa upande wake pia umetumia FDLR kama chombo cha kujaribu kupigana na hivi vikundi vya waasi na pia kupunguza makali ya ushawishi wa serikali ya Kagame kwenye eneo ya maziwa makuu. Lakini pia Kagame naye ametumia hiki kikundi cha M23 kama njia ya kuweza kueneza ushawishi wake na maslahi yake ya kikanda kwenye DRC. Na uliuliza pale mbele, mbona jamii ya kimataifa haiwezi kuishutumu Rwanda kwa mfano kwa kuisaidia M23? Na ni kwa sababu ushahidi bayana haijajitokeza. Rwanda itasema hakuna ushahidi wowote ambao unalinganisha Kigali na hiki kikundi. Vile kwa mfano Iran ilikuwa ikisema haisaidii Hizbullah kuichapa Israel. Hivi vikundi vinatumiwa na mataifa ya kigeni yanapotaka kujiingiza kwenye mizozo bila ya kuwa na njia ya jamii ya kimataifa kuwashutumu. Kwa hivyo M23 Sidhani ya kwamba itatoka eneo ya maziwa makuu pasi na kuweza kuleta suluhu na hiki kikundi cha FDLR na Interahamwe ambayo ipo kwenye sehemu hiyo, kikundi ambacho Kagame na Kigali inaona ya kwamba ni tisho kubwa kwa usalama wa kitaifa wa Rwanda, na hawataki FDLR iweze kukita mizizi na kupanuka, kwa sababu tunaweza tena kuwa na safisha safisha za kikabila zitakazoenea kwenye taifa la Rwanda na kuwa na hatari kwa usalama wa taifa la Rwanda.
Shukran sana washiriki, endeleeni kuwepo katika laini ya simu. Tuna msikilizaji ambaye anataka kutoa mchango au swali kuhusiana na mapigano yanayoendelea DRC. Karibu msikilizaji, tupatie jina lako na utuambie unapiga simu kutoka wapi.
Okay, asante sana Mkamiti Kibayasi. Kwa majina naitwa Mchonga Maua kutoka Busia Mndika Buringala.
Karibu Msonga Maua.
Mimi chenye naweza sema kuna nia fiche kwa viongozi hawa wawili wa Rwanda na wa Rwanda na wa Kongo. Wananchi ndio wanaumia wenyewe. Saa hii huwezi jua penye watu wako. Kwa anasema hivi, fahari wawili wakipigana nyasi ndio kuwa kuumia. Sasa hawa viongozi nitakana wakae chini, viongozi wawili hawa, na wakisaidika na marais wa nchi zingine wasaidie hii nchi. Wananchi wanaumia, si tunaona vitu si mzuri. Kitu yenye iko ni maombi kwa nchi ya Kongo. Alafu wa Rwanda, President Kagame, tafadhali acha kuachilia maaskari kama ni kuingilia wa Kongo, hiyo sio mzuri. Wacha tuombee hii nchi ili amani irudi. Sisi imeathiri sisi wote, hata wa Kenya kuna vitu yenye tunataka huko na pia kuna wao vitu yenye wanataka huku Kenya. Sasa ni maombi tu ili nchi iendelee kufanya kazi vizuri.
Haya, asante.
Ni Mchonga Mao kutoka Busia Mndika Buringala.
Asante. Naambiwa Aloysius Mtabingwa ni wakili, anafahamu masuala ya sheria na pia anafahamu siasa za maziwa makuu. Yupo kwenye line ya simu kutoka Kigali. Aloysius Mtabingwa, tunakushukuru, asante, karibu. Swali kwako ni kwamba kwa kuangazia hali ilivyo sasa, Goma ipo chini, sio utawala wa DRC ila ni utawala tuseme ni wa nje, inavyoripotiwa ni wanajeshi wa Rwanda. Mara nyingi tumekuwa nayo katika kipindi hiki, umefutilia mbali hilo ukasema hao ni M23, lakini ripoti nyingi hata vyombo vya habari vinanyoosha kidole kwamba Rwanda mhusika mkuu, na hata mazungumzo yanapoendelea kwa sasa ni kwamba Rais Paul Kagame ndiye anazungumza moja kwa moja, iwe na Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, vikao vya Jumuiya ya Afrika Mashariki, vikao vya SADC. Inakushtusha kwamba tumefikia hapa?
Sishtuki. Haya ni matokeo ya kutotafuta suluhu ya kinachosababisha yale machafuko ndani ya Kongo. Hakuna kitu ambacho sio cha kawaida, mimi ninavyoona. Lakini nashukuru kwamba nimealikwa kwenye hiki kipindi, labda nianze kwa kushukuru. Kwa nini nishtuki wala kushangaa? Ni mambo yale yale ambayo yalitakiwa yasishangaze jamii ya kimataifa au mtu yoyote ambaye ni mwelewa wakati wa maandalizi na utekelezaji wa mauaji ya kimbali ndani ya Rwanda. Haya yanayoendelea kule mashariki mwa Kongo ni mwendelezo wa michafuko ambayo inatokana na kilichotokea Rwanda kwenye kile kipindi cha michafuko ambayo iliishia kwenye mauaji ya kimbali. Kwa nini nasema hivi? Kabla ya kipindi hicho, kati ya 90 na 94, hiyo mashariki ya Kongo ilikuwa haijulikani katika michafuko au Kongo kwa ujumla. Kongo imekuwa na matatizo baada ya michafuko ya Rwanda ambako mauaji ya kimbali yalitekelezwa na dunia nzima ilikuwa inaangalia tu. Hakuna yeyote isipokuwa waliokuwa wanabishana bishana kama tunavyobishana hapa, hakuna yeyote ambaye alichukua hatua madhubuti kuzuia au kusitisha hayo mauaji ya kimbali. Mambo hayo hayo yanaendelea mashariki mwa Kongo.
Nikiishia hapo pengine, au kabla sijaishia hapo, naomba nikubaliane na aliyesema kuna mzizi wa fitina ndani ya Kongo. Huo mzizi wa fitina ni haki za raia au haki za binadamu. Mimi nakubaliana naye,
Aloysius, kabla hujaondoka, najua Mkamita na swali kwako.
lakini ndio nakusikiliza.
Najua Mkamita na swali kwako. Uliakilisha Rwanda katika mahakama ya Umoja wa Mataifa Arusha ICTR, na ulifanikiwa pakubwa kuwafikisha wale ambao wahusika wakubwa wa mauaji ya kimbari ya Rwanda katika mahakama na wakakamatwa, wengine wamefungwa. Mbona mchakato kama huo usitumike pasipo kutumia risasi ndani ya Goma, na Wakongolisi wasiokuwa na hatia ndio wanaumia zaidi?
Kwa kweli inasikitisha, na ninaomba niwape pole kwa sababu kwa kweli inaumiza kuona kwamba kuna raia wa kawaida ambaye anateseka, wengine wanafariki kwa sababu ya hiyo michafuko. Kwa kweli hatua za justice, judicial measures ndizo zinatakiwa zitumiwe katika kushughulikia swala kama hili. Hapa ninaongelea wale ambao walishiriki katika mauaji ya kimbali, ambao walipokelewa Kongo wakiwa na silaha, wakaendelea kuishi kule miaka 30 sasa, mpaka imekuwa sasa ni vizazi na kurithiana hiyo itikadi ambayo ilipelekea mauaji ya kimbali ndani ya Rwanda. Na ndio huo mzizi, ndio huyo ambaye amegeuka mchawi aliyesababisha mambo kuwa machafu kule. Ukiachia mzizi mwingine wa fitina ambao ni haki za kawaida za raia na maisha ya kawaida au uendeshaji wa shughuli za kiserikali ndani ya Kongo. Hilo ni tatizo, ni mzizi mwingine, lakini mzizi halisi ambao umefanya mpaka hawa M23 wakachukua silaha ilikuwa ni mzizi unaotokana na kujihami ili kuweza kupata au kuzingatia haki zao za kimsingi za kuishi kama Wakongo, sio kama Wanyarwanda wala Watanzania, ni Wakongo wale.
Mm-hmm. Sawa basi Alois.
Sasa pale ambapo mtu anaanza kuondolewa kwenye maeneo yake, kunyang'anywa haki yake ya kuishi na ya uraia, anaishia kujihami kama ambavyo hao watu wanafanya. Lakini kuna utekelezaji wa mauaji ambao uko katika safishaji.
Sasa Alois, samahani, sina nia ya kukusitisha usiongee, naomba unisikilize tafadhali.
Ndio,
Naomba uishie kwa hapo kwa sasa ili tukamilishe awamu ya kwanza ya kipindi hiki, na tunaendelea sekunde chache zijazo.
asante.
Endelea kuwepo katika laini ya simu. Shukrani sana Alois Mutabingwa kutoka Rwanda. Hali kadhalika ninakushukuru Profesa Chacha Nyaigoti Chacha kutoka Nairobi, Kenya, pamoja na Profesa David Monda kutoka hapa Marekani. Nimeshirikiana na Kenneth Bwire, ni Mkamiti Kibayasi. Tunakutana tena sekunde chache zijazo katika sehemu ya pili ya Kwa Undani ambayo itakuwa kwa njia ya mtandao pekee.